Daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Wizara ya mambo ya kigeni ya Russia imeyatuhumu mataifa ya Marekani na Uingereza kwa kuwapa mafunzo wanajeshi wa Ukraine. Russia ikitaja hatua hiyo ya mataifa ya NATO kama vita vya kutumia habari za uongo dhidi yake. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, Maria Zakharova, msemaji wa wizara hiyo, ameeleza kuwa Washington imewatuma wataalam wanaowafunza wanajeshi wa Ukraine kutumia silaha za hali ya juu zilizotengenezwa nchini Marekani. Taarifa hiyo inasema kuwa wanajeshi wa Ukraine wameonekana wakitumia roketi zenye uwezo kutekeleza mashambulizi ya mbali zaidi zinazoaminika kutumiwa na Marekani. Zakharova anaeleza wanajeshi wa Kiev kwa usaidizi wa wataalamu hao wa Marekani wamekuwa wakitumia roketi hizo kushambulia makazi ya raia katika maeneo yanayokaliwa na vikosi vya Russia. Mataifa ya Ukraine na Russia yameendelea kukana madai kuwa yanawalenga raia katika vita hivyo ambavyo vimeshuhudiwa kwa miezi 5 sasa. Awali Marekani ilikuwa imesema kuwa roketi 8 zenye uwezo mkubwa zitaanza kutumika nchini Ukraine katikati ya mwezi Julai. Wataalamu wa masuala ya kijeshi wanaamini kuwa silaha hizo huenda zikabadili mkondo wa vita vya Ukraine na Russia, Kiev nayo ikisema kuwa tayari imetumia roketi hizo kuharibu baadhi ya silaha za jeshi la Russia mashariki mwa taifa lake. Zakharova pia alikashifu mpango wa Uingereza wa kutoa mafunzo kwa mamia ya wanajeshi wa Ukraine kutumia silaha jijini London.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili
wa The Fathergate.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.